Nendeni. Wakasema bwana, hapa Mtume kakusudia tuende haraka na tumeharakisha, lakini bado hatujafika, alasiri imetukuta. Inna salata kanat alal mu'minina, tusalini hapa hapa. Wakatumia aya. Wengine akasema ma kana limu'minin wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna kam aya mbili. Wale wametumia aya na wametumia waliotumia inna salata kanat alal mu'minina kitaba mawquta, wakaitandika pale pale alasiri, ngwinji ngwinji ngwinji. Waliosema ma kana Allah wa ma kana limu'mini wala mu'mina idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna, wakasema tuswali hapa sisi tutaswali bana. Kwani mtume alikuwa hana akili? Unamtoa akili mtume nyinyi? Haya, tusigombane. Wale wakaswali pale na wengine wakaenda kuswali Banu Quraiza. Alasiri ishatoka wakati magharibi huko karibu na isha, wakaitandika huko. Nini hoja yao mtume? Na wale hoja yao mtume. Walivyomaliza kilichotumwa huko, wakarudi kwa mtume sallallahu alaihi wasallam. Ya Rasulullah, tumekwenda kazi yako tumeifanya vizuri, lakini bwana mkubwa, kuna kilichotokea njiani, kupishana sisi na watu fulani nini kadha kadha. Akamwambia wote mmepata, wote. Hayawezi kutokea, hayawezi kutokea hayo katika wakati wa sasa, kwamba mimi nasema nifunge kwa mwezi wa hapa, wewe ukasema ufunge kwa mwezi wa Saudia. Haiwezi kutokea. Na sisi ndio wa kwanza kutofautiana hivyo. Soma hadithi ya Quraib, haipo. Na Muawiya hakuna hadithi hiyo. Sasa mbona huyu bida, huyu bora afe huyu.